Karibu. Chama cha madalali wa bima Tanzania kimesaini makubaliano ya miaka 2 na kampuni ya kimataifa ya ushauri wa masuala ya uhasibu wa hesabu, ambapo kampuni itaendesha semina mbalimbali na mafunzo ya bima kwa wanafunzi na wadau, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo. Hii ni taarifa kamili.
Katika hafla ya kusaini makubaliano hayo jijini Dar es Salaam, Rais wa Chama cha Madalali wa Bima Tanzania Bwana Mohamed Jeffa amesema makubaliano hayo yatawawezesha wadau wa sekta ya bima hapa nchini kufahamu masuala ya bima duniani, ubunifu wa bidhaa za bima, huduma kwa wateja na masoko. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, mafunzo hayo yataegama zaidi katika mada mbalimbali muhimu kuhusu sekta ya bima.
Hii mkataba inasaidia kwamba sisi na KPMG tutaziweka hizo training seminars, workshops ambaye tumeona mwaka jana tuliweka kama 4, mwaka huu tayari tumeshaweka 3, na tukaona hizo zinasaidia kujenga uwezo za wanafunzi na wananchi wetu.
Watu wachache sana wanachukua bima nchini kwa sababu hawajui umuhimu wa bima. Utajua tu wakati nyumba ikiungua au kitu ikipotea au gari ikiwa inapata ajali. Lakini tukiona umuhimu wa bima na kila mtu akichukua bima, basi ile economy ya katika financial services inazidi.
So this is a big investment to really help TIBA drive forward with KPMG's support over the next 2 years, because there are a lot of challenges in the sector, but also lots of opportunity. We really want to focus on how we can turn the challenges into opportunities and support the sector.
Sekta ya bima hapa nchini inakabiliwa na changamoto kubwa ambapo wananchi wengi bado hawajawa na ufahamu wa kutosha kuhusu bima. Kisa Mwaipiana, Channel 10.